Meditate day and night.
Unahitaji kulisoma usiku na mchana.
The name will prosper.
Hilo neno litakufanikisha, utakuwa umebarikiwa.
You will be blessed. He understood that the word of God, it will set you free.
Ukielewa hivyo, neno la Mungu litakuweka huru.
God understood that the word of God, it can bring people nearness to God.
Mungu anajua neno la Mungu linaweza kuwaleta watu wawe karibu na Mungu.
Hallelujah. You can't be nearness.
Haleluya. What?
You can't be more close to God if you don't know the word of God.
Huwezi kuwa karibu na Mungu kama hujui neno la Mungu.
No, it's not easy.
Hapana, Haiko rahisi hivyo
You to have a good relationship with God if you don't know dwell in the word.
ili uwe na mahusiano mazuri na Mungu kama hujui kuzama katika neno.
He spoke to Joshua
Aliweka katika Joshua, ilimsisitiza.
and he was insisting. Hallelujah.
Haleluya.
This word, this book may not depart from you,
Hili neno, hili hiki kitabu ikisiondoke kwako, lakini wewe uko mbali na Biblia.
but you don't have any Bible. Can you imagine that?
Hebu fikiria, hebu fikiria, uko na neno hilo.
You don't have it. When God was speaking to Joshua, this book must not depart from you.
Mungu alipokuwa anazungumza na Yoshua, hiki kitabu kisiondoke kwako, lakini wewe huna.
But you don't have it. Can you think about your life?
Hebu fikiria kuhusu maisha yako.
Do you love your life?
Hivi unayapenda maisha yako kweli?
You don't love your life.
Nahisi hupendi maisha yako wewe.
You love your life.
Kama unayapenda maisha yako, hebu angalia, unahitaji kuwa na Biblia, kwa sababu Biblia ni upendo.
Firstly, you must have the Bible. Because the Bible is love. The Bible is Jesus Christ himself at work.
Biblia ni Yesu Kristo kazini kabisa.
Shinderebashike.
Hallelujah.
The word of God is Jesus Christ at work.
Neno la Mungu ni Yesu Kristo katika kazi.
If you don't have the word,
Kama huna neno la Mungu,
sorry.
Pole.
Now this thing needs to condemn us there.
Hiki kitu kinataka tu tukue kule.
Hallelujah.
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 Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 I was seeing the, how they call this thing, a rainbow, rainbow, rainbow. I don't know. You know when it's raining, there is something which different color always appear.
Mvua inaponyesha Kuna upinde huo unazuia.
Rainbow.
Rainbow, yes.
No, when it's raining, sometimes you know this thing of different color, about seven color.
Anasema ule upinde unaozuia mvua unakuwa na rangi tofauti tofauti.
That's why I was going there.
Kwa hiyo ninapoenda kule nimeona ule upinde wa mvua.
I saw rainbow. Hallelujah.
Hallelujah.
But this speaker does not want me to prophesy there.
Lakini spika hii hahitaji tutabirie watu hapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can I prophesy?
Ngoja nitabiri kitu.
Can I prophesy?
Hebu nitabiri.
Shinderebashike.
Hallelujah.
Rinderebashike.
Hallelujah.
There is a rainbow there.
Kuna upinde hapo.
Rainbow.
Kuna upinde.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me continue first.
Ngoja niseme kitu kwanza.
I will speak after.
Afu nitasema tena.
Ah, thank you.
Asante sana.
You look like a white people.
Wewe unaonekana ni mtu wa busara sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
The wise people, they always create.
Mtu wa busara Anafanya vitu kwa umaarifa sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus Christ.
Hallelujah.
Rainbow. I was speaking about the word of God.
Upinde wa mvua. Nilikuwa nazungumzia neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu.
The word of God is love.
Neno la Mungu ni upendo.
And the love is Jesus Christ.
Na upendo ni Yesu Kristo.
If you love yourself, you must have the word of God.
Kama unajipenda mwenyewe, unahitaji uwe na neno la Mungu.
And if you do not love yourself, you can't have the word of God.
Kama hujipendi mwenyewe, unaweza usiwe na neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And how you want you can prove out that you love Jesus Christ.
Na hiyo itatuthibitishia kwamba unampenda Yesu.
You must have the Bible.
Unahitaji uwe na Biblia.
If you don't have the Bible, it means you don't have Jesus Christ.
Ukiwa na Biblia, Kama huna Biblia maanake hauna Yesu.
Yes.
Ndio.
Of course.
Ndio.
You don't have Jesus Christ.
Maanake hauna Yesu.
What help you to communicate with Jesus Christ?
Ni kwa vipi utaweza kuwasiliana na Yesu Kristo kama huna neno?
If you don't have the words? How can you do good
Ni kwa vipi utafanya matendo mema kama huna neno?
if you don't have words? Jesus Christ spoke more to Joshua. God was speaking to him more.
Yesu Kristo alizungumza na Yoshua sana. Atawezaje kusema na wewe
Hallelujah. When you don't have God.
kama hauna Biblia?
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, man of God.
Kulitafakari usiku na mchana, Ndivyo utakavyofanikiwa.
So that you may prosper. You can't prosper if you don't have the word of God.
Huwezi kufanikiwa kama hauna neno la Mungu.
No.
Ndio, hapana.
You are saying what? In the book of Romans.
Tukiangalia katika kitabu cha Warumi, haleluya, anaendelea kusema zaidi na zaidi
Hallelujah. He continues to speak more about, about the way how to give salvation.
kuhusu neno la Mungu kwamba linaleta wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
He was saying more about it.
Anasema zaidi pale,
He says, you may not ashamed the gospel.
anasema hivi, usiogope Injili.
You may not ashamed the gospel because it's the power of God that brings salvation.
Anasema usiogope kwa habari ya Injili kwa sababu ni wokovu wa Mungu, ni Injili ya Mungu iletayo wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I see we got referees here.
Naona tuko na refari hapa wa mpira.
Hallelujah.
Haleluya.
The referees, they are here.
Refari wa mpira yuko hapa.
I guess.
Piu, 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 piu.
Who is it offside here?
Nani kafanya offside hapa?
Hallelujah. You know offside.
Haleluya. Unajua kuzidi
Offside. I can see the speaker is police.
zaidi. Naona speaker ni askari.
He does not want people to be offside.
Haitaki watu wawe wazidi sana.
Hallelujah. We need overflowing.
Haleluya. Tunahitaji kuachilia.
Receive overflowing.
Pokea maachilio yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, children of God.
What?
Listen, children of God. Listen.
Sikiliza.
The word of God.
Neno la Mungu.
The word of God brings salvation.
Neno la Mungu linaleta wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God.
Neno la Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema,
because I'm not ashamed with the gospel, because the power of God that brings salvation.
sionei haya Injili kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
You don't have first Bible.
Kwa sababu
You don't have first Bible.
kama haujaona Biblia, kama hauna Biblia, maana yake hauna neno la Mungu.
If you don't have, it means you don't have the word. I need you and I to understand something here.
Nahitaji uelewe kitu fulani hapa.
I'm not ashamed
Siogopi
of the gospel
sionei haya Injili
because it's the power of God.
kwa sababu ni uweza wa Mungu.
The power.
Uweza, uweza, uweza.
What is the power? The power. What is the power?
Ni nini maana ya uweza?
The Bible says it is the power of God.
Biblia inasema uweza wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the power of God that brings salvation.
Ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu.
Hallelujah. And what is salvation?
Haleluya. Ni nini maana ya wokovu?
Salvation is Jesus Christ.
Wokovu ni Yesu Kristo.
Are we together?
Tuko pamoja.
Salvation is Jesus Christ.
Wokovu ni Yesu Kristo.
Salvation is the word of God.
Wokovu ni neno la Mungu.
So it means when you don't have it, you don't have salvation.
Kwa hiyo kama hauna hilo neno, hauwezi kupata wokovu.
And when you don't have salvation, it means you are lost.
Kama hauna wokovu, maana yake umepotea.
You don't know your identity.
Hujui hatima yako, hujui, haujui utambulisho wako.
Yes. You don't know identity. Where you come from?
So umetokea wapi?
You say, if I ask you, where are you from?
Ukiulizwa umetoka wapi?
You tell me, I'm Tanzanian.
Unajua mimi ni Mtanzania, ninatokea kwenye huu mji, lakini sisi tumetoka juu.
I'm from this area. But us, we are from above. That's why we got Bible.
Ndio maana tuko na neno la Mungu.
Everyone got the Bible.
Kila mtu aliyepo na Biblia ambaye ana neno la Mungu anatoka juu.
Everyone got the word of God is from above. The one who does not have the Bible is from here.
Ambaye hayuko na Biblia ametoka chini, na si muda mrefu moto unamsubiri, kwa sababu hauna neno, kwa sababu hauna Yesu.
And very soon, the fire will be offense. Because you don't have the word. You don't have Jesus Christ. You are from here.
Wewe unatoka chini, sisi tumetoka juu.
And we are from above. How many people they are from above?
Wangapi hapa wanatokea juu?
Show me your Bible now.
Hebu nionyeshe Biblia yako sasa.
The people from above.
Watu waliotoka juu, nionyeshe Biblia yako.
Show me your Bible. You see only how many people from above here?
Unaona ni wangapi ambao wanatoka juu?
Few of them.
Ni wachache sana.
Hallelujah.
Haleluya.
But from fire, those waiting for fire.
Lakini kwenye moto, hao watu wanasubiri moto wa jehanamu.
Look at them. Look at them.
Angalia kwao, waangalie.
Can you tell your neighbor?
Hebu mwambie jirani yako, jirani, na wewe pia unasubiri moto wa jehanamu.
Neighbor, even you, you are waiting for fire. Hey, that day, the Bible says, the 12 tribes of Israel,
Hey, hey, hiyo siku Biblia inasema makabila 12 ya Israeli watawahukumu, watawahukumu wale ambao hawana Biblia hapa, wale ambao walilikataa neno la Mungu.
they will judge you. You the one who rejected the word of God. You the one who rejected the word of God. You must be careful.
Unahitaji uwe makini sana.
The Bible says he came to his honor, and his honor did not receive him.
Biblia inasema, anasema mara kwa mara hawajapokea neno.
The Bible Says in the book of John chapter 1
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana mlango wa kwanza
and from verse 10, 11 and 12.
kwenye mstari wa 10, 12, Biblia inasema
The Bible says he came to those who belong to him, but they did not receive him.
wale ambao walikuwa ni wa kwake hawakumpokea.
Hallelujah. Jesus Christ came to them, but they did not receive him.
Haleluya! Yesu alikuja kwa ajili yao, lakini hawakumpokea.
But to those who receive him, to those who accept his name, to those who believe on him, to those who have his word, he gave them the right.
Lakini wale waliopokea, wale waliolikubali jina lake, wale waliomwamini, ni wale walioko na neno, ni wale ambao wameiona nuru.
He gave them right to become the children of God.
Aliwapa nuru wakawa watoto wa Mungu.
If you don't have the word, if you don't have the word, you don't the child of God.
Kama umepokea neno, kama hauna neno, wewe sio mtoto wa Mungu.
You are not the son of God.
Wewe sio mtoto wa Mungu.
You are not the daughter of God.
Wewe sio mtoto wa Mungu.
You are the daughter of Satan.
Wewe ni mtoto wa Shetani.
Because you don't have the word.
Wewe hauko na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because I'm speaking about the word.
Kwa sababu nahubiri kuhusu neno.
How many people clap their hands?
Watu ni wachache sana ambao wanapiga makofi.
If I say receive, I will see people. If I say receive,
Kama nikisema pokea, nitaona watu.
I will see people. I don't tell you receive today.
Leo sitakwambia pokea.
Today is the word of God.
Leo ni neno la Mungu.
You are waiting God to receive.
Unasubiri tu kupokea.
You come here.
Unataka uje hapa tushangilie.
Oh, today, no receive today.
Leo hakuna kupokea.
Today is only the word.
Leo ni siku ya neno.
And if you don't want the word, it means you are witch.
Na kama hauna neno, maanake wewe ni mchawi.
Yes.
Ndio.
Today no receive here.
Leo hakuna kupokea.
Today no prophecy here.
Leo hakuna unabii.
Only the word of God.
Leo ni neno tu.
Today no prayer.
Leo hakuna maombi.
Only the word of God.
Leo ni neno peke yake.
Who is happy can I see?
Nani yuko na furaha hapa kwa ajili ya hilo?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi. Haleluya, mshangilie.
Makofi kwa Yesu.
Haleluya, mshangilie Yesu watoto wa Mungu.
Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndio.
Those who received Jesus Christ, he gave them right
Wale waliopokea Yesu aliwapa nuru.
to the right to become the children of God.
Nuru ni watoto wa Mungu.
Right.
Nuru,
Right. Yeah.
haki.
Yes, to become the children of God.
Haki inakuwa ni watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who received Jesus Christ,
Wale waliopokea Yesu Kristo aliwapa haki kuwa watoto wa Mungu.
he gave them right to become the children of God. So it means if you don't receive Jesus Christ,
Inamaanisha hivi, kama haujampokea Yesu Kristo, kama hauna neno,
if you don't have the word, you are whose son? Whose son are you? Whose daughter are you?
Nani wewe ni nani?
Are you the daughter of who?
Wewe ni mtoto wa nani?
Whose son are you?
Wewe ni mtoto wa nani?
Check yourself.
Hebu jiangalie mwenyewe.
Can you ask your heart?
Hebu angalia moyo wako.
Can you ask your heart?
Hebu uliza moyo wako.
Whose son or daughter am I?
Wewe ni mtoto, ni binti au mtoto kijana wa nani?
Hapo unapiga hapo ni rekodi,
Ask yourself.
Hebu jiulize mwenyewe.
ndio video
Hallelujah.
Haleluya.
huku unapiga picha kama
Hallelujah.
Haleluya.
kawaida.
Praise Jesus Christ.
Hamshangilie Yesu.
Can you clap for Jesus Christ?
Ukiona imefika dakika 10
Hebu tuone kwa habari ya Yesu hapa.
Let's continue.
unastopisha hapa, si ndio?
Hebu tuendelee.
Let's continue.
Stopisha hapa.
Tuendelee.
Satan does not want people to follow Jesus
Shetani
Utasubiri tena, utagonga
Christ.
hataki watu wamfuate Yesu.
hapo hapo ili ianze huko.
That's why he continues to oppose you
Ndio maana anaendelea kuwapinga watu
Yaani ikifika dakika 10
from reading the word of God.
wasisome neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He does not want you
Haleluya. Hataki wewe
to read the word of God.
usome neno la Mungu.
Listen here something.
Hebu sikiliza kitu hapa kwenye
In the book of John chapter 10,
unachukua na watu.
kitabu cha Yohana 10
Okay.
27.
mstari wa 27.
Yes, can you read?
Kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 27. Na sema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Hallelujah. My sheep hears my voice.
Haleluya. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
My sheep
Kondoo wangu
hear my voice.
wanasikia sauti yangu, na nawajua, na wao wananifuata mimi.
I know them, and then they follow me. What is the voice of Jesus Christ?
Wanaisikia sauti ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us to understand.
Hebu tuelewe kitu hapa.
My sheep
Kondoo wangu
hear my voice.
wanasikia sauti yangu, na wajua, na wao wananifuata.
I know them, and then they follow me. Who is the sheep of Jesus Christ?
Ni nini maana, ni nani hawa kondoo wa Yesu?
The sheep of Jesus, the sheep is the image of people who receive Jesus Christ. Know the voice of God.
Wanaijua sauti ya Mungu.
And When